Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab na tupo katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi, inna shahra Rajab shahra adhim, hakika mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi mtukufu kabisa, ni mwezi adhim ndani yake. Akasema man sama minhu yawman, mtu atakayefunga siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi kataballahu lahu ta'ala sawama alfu sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 1000. Waman sama yaumaini, na mtu atakayefunga siku mbili, basi kataballahu ta'ala saumu alfai sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia thawabu mtu huyo sawa na mtu aliyefunga miaka 2000. Waman sama thalathata ayyam, na mtu atakayefunga siku tatu, kataballahu ta'ala lahu saumun 3000 sana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 3000. Kisha Mtume sana sana akasema waman sama minhu waman sama minhu sab'ata ayyam, akaruka. Ukifunga siku nne Allah atakulipa thawabu sawa na mtu alifunga miaka 4000. Ukifunga siku tano Allah atakulipa thawabu sawa na mtu alifunga miaka 5000. Hivyo hivyo nakwenda. Ikifika siku ya saba umefunga katika mwezi wa Rajab, Mtume akasema waman sama minhu sab'ata ayyam, mtu atakayefunga siku saba mfululizo katika mwezi wa Rajab, basi ghulikat anhu abwab jahannam, milango ya jahannam itafungwa kwa ajili yake. Kwa ukifunga siku saba katika mwezi wa Rajab, basi milango ya jahannam siku ya Kiyama itafungwa kwa ajili yako, na kisha baada ya kufungwa itafunguliwa milango ya peponi. Waman sama minhu thamaniyata ayyam, na mtu atakayefunga siku nane katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi futihat lahu abwab aljanna, atafunguliwa milango yote ya pepo thamania nane. Ukifunga siku nane katika mwezi wa Rajab, yani umeanza mwezi mosi mpaka mwezi nane, au siku nane zozote zile ambazo unaweza ukafunga, basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakufungulia milango nane ya pepo. Wayadkhulu min ayyihima shaa, kisha Allah atakwambia chagua mlango utakaotaka kuingia peponi utakapokuwa umefunga siku nane katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mtume akasema waman sama minhu 15 yawman, na mtu atakayefunga siku 15 katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, basi badala sayiatahu hasana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale maovu yake yote atayabadilisha yatakuwa mema. Ukifunga siku 15 katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi yale maovu yako yote Allah atayabadilisha yatakuwa mema. Kwa tangu ulipozaliwa yale maovu yote yale uliokuwa ukiyafanya, ukifunga siku 15 katika mwezi wa Rajab, basi yale maovu yako Mwenyezi Mungu atayabadilisha yatakuwa mema. Pia wanada madha, anasema wanada, na siku ya Kiyama atanadiwa mtu huyo minas samai, kutoka mbinguni. Allah atasema laqad ghafartu lahu, hakika mtu huyo nimemsamehe madhambi yake yote. Ukifunga siku 15 katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mtume akasema waman zada, na mtu atakayezidisha kufunga zaidi ya siku 15 katika mwezi wa Rajab, basi zadahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamzidishia. Kwa ukifunga siku 15 unapata fadhila hizo. Ukizidisha, ukifunga siku zaidi ya 15, na Allah atakulipa ujira zaidi ya huu tulioutaja. Usiache kufunga Rajab. Na kuna watu wanasema kwamba unafunga siku tatu kila 10 unafunga siku tatu, sio mbaya, lakini ukifunga kwa mfululizo siku 15, hata ukifunga mwezi mzima Rajab, basi na Allah atakuzidishia daraja hizo. Katika mwezi huu hakuna kufunga siku maalumu, ni siku yoyote unaamua kufunga basi unafunga. Ni kitabu hichi kinaitwa Al-Ghunya, nenda kakitafute inshallah, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri. Na kama unavyoona ndani kipo hivi, na haya ndio mambo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi hadithi zote zimo kwenye kitabu hichi kinaitwa Al-Ghunya.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, tuzidi kupata faida katika channel yetu pendwa YouTube. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.